Of course, day nyingine tena chapter tumeanza kuifungua, sekunde imeanza kuhesabu, mambo mazuri mengi yamezidi ku happen kwenye maisha yako. I hope haujambo brothers and sisters, niseme karibu sana kwenye In Trending ya Kaskazinimix, huje ukajue vile vizuri vyote ambavyo ulikuwa umevimisi. Nikwambie tu kabisa kupitia hapa interview zote kale unazipata, habari zote kale unazipata na vitu vingine vizuri vinavyohusu wasanii na burudani vinapatikanaga hapa. Isiwe kesi iko hivi. Kazi yangu mimi ni kukupatia wewe kile kilicho bora na wajibu wako wewe ni kupata kile ambacho ni bora. So hii ni Trending ya Kaskazinimix, ladies and gentlemen. Niseme karibu sana nije nikakujuze nikakufahamishe kuhusiana na hili hapa bonge la show, bonge la burudani, bonge la kila kitu. Usisahau kucomment, kusubscribe, kulike na kubonyeza ile alama ya kengele. Moja kati ya kitu ambacho nataka leo hii nikujuze ni kwamba katika show ya Gigy Money ambayo alifanyia pale maeneo ya Kurasini katika ukumbi wa Masai Club pale, unajua mambo yali happen, vitu vilikuwa ni vikubwa, ukubwa wa hali ya juu ulisababisha mpaka Gigy Money kujaza mamia ya watu, ukumbi ulifurika watu unaambiwa. Then mwisho wa siku alipokuja kuchinja kabisa ni pale ambapo mama yake mzazi alitokea, then mme wake ule Mnaija pia naye alitokea. Mambo zilikuwa ni shangwe sana. Of course watu wengi ambao walikuwepo pale ile siku walifurahi tena sana. Yani sasa nilifanikiwa kupiga story na Gigy Money na kiukweli alinifungukia mambo mengi sana, aliongea sana vitu vingi ambavyo sisi waga tuvijui kuhusiana na Gigy Money. Pia mahusiano yake nayo aliyaweka wazi. Sasa moja kati ya kitu ambacho nilitaka kufahamu ni kwa nini yeye ameamua kufanya party mara mbili. Majibu yake yalikuwa hivi.
Na hela. Unaweza ukazaliwa kila siku ukiwa na hela. Yaani ukiamua uzaliwe Jumatatu unazaliwa, ukiamua uzaliwe Jumanne unazaliwa, ukiamua, yani ukiwa na hela kila siku ni sherehe kwako, ila ukiwa una birthday yako uioni na wala uikumbuki wala uidhani. Sijafanya birthday maishani mwangu. Kutoa hizo za udogo na kumsumbua mama yangu, ila kwenye kujielewa sija kufanya birthday. Kwa hiyo watu wasijaji kwamba hii ni kubwa sana au nimekufuru sana. Kuna watu washakufuru, washafanya makubwa. Mimi nimeona madogo wa house party tu na kuja klabu nimelipwa hapa. Oya, mimi nimelipwa hapa klabu, msikini nimefanya bure. Kwa hiyo tofauti ni kwamba mimi naishi maisha yangu na nafanya ninachotaka. Yaani nahisi hela nilionao mimi nahisi tajiri sana. Sasa mimi siishiki hata milioni 1 bila sababu. Kwa hiyo kama napata milioni 2 kwa ajili ya show moja au milioni 3 kwa ajili ya show moja, bro, mimi rich, I'm rich. Sigongwi, silalwi, sidangi. Kwa hiyo napiga hela kwa akili yangu, bro, I'm rich. Take it.
Gigy, mimi nataka kujua kitu kimoja. Kwa nini wewe uliamua kumleta mama yako kwenye mazingira kama haya, usimpeleke sehemu ambayo ni heshima zaidi, ukaamua kuja kumchanganya na vijana ambao ni wauni, watu kibao wako hapa? Kwa nini uliamua kufanya hivyo?
Mambo yake ndo mambo yake, anapenda mziki mamangu. Hanywi pombe sasa hivi. Mamangu ni mtu ambaye anakunywa sana pombe, ila sasa hivi nimekuja kugundua anapenda mziki sio pombe. Yaani hanywi pombe na amezuiliwa kunywa pombe na madaktari, sio mimi. Kwamba yani hata kama anapenda pombe vipi, akinywa anaaga dunia. Unajua mtu anakufa eh? Lakini vibe lake humo ndani, angalia ni previous news.
Gigy, mtaani wanakuchukulia kinyonge sana design kama vile wewe ni mtu mmoja hivi ambaye miiko yako bwana ukifuatisha lazima upotelee mbali. Lakini cha ajabu tunaona wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye anapiga madili ya maana, then mwisho wa siku mtu ana make mpunga kidesign fulani hivi. Wewe watu kama hao waga unawachukuliaje yani?
Nini siri ya mafanikio yako? Wanadanganya. Yaani ngoja ngombe, sijui atanichukuliaje, ila mimi sijali nitibua. Samahani kwa matusi, mtaweka pim pim pim. That's me bro, I don't give a Issue ni kwamba wakati nataka kuwa maarufu nilitamani kuishi kama wengine wanavyoishi, ila issue ilikuja ni kwamba wanaigiza maisha ili kuwapata mashabiki. Yaani mtu anajua anakula kupitia shabiki, ila akimwona shabiki anamwekea like no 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 no, sorry sorry. Mimi kutana na shabiki bro, umekula ugali vipi bali tunagonga. Yaani kwa sababu wakati nakuwa mkubwa kuwa hapa nilipofika kuishi Masaki, kuja hapa kufanya party na watu, kununua pombe, kuwa hata 200,000, yani kumpa mtu laki, yani sababu nilikuwa nadharaulika kabla ya kuwa nilipo. Ilikuwaje? Hakuna mtu alikuwa anadhani nitafika nilipokuwa, hakuna mtu alikuwa anaamini ndoto yangu. Umeelewa eh? So hiyo kwa mtu anavyosema sijui Gigy, yani kwamba kuna hata mastaa tunachekeana hivi tu, tunachekeana hapa, ila ukweli hawanikubali bro.
Moja kati ya issue ambayo ninashangaa Gigy leo hii sijaona wale watu wako wa karibu ni mastaa wenzio, lakini ninakuonaga upo nao bega kwa bega. Kwani vipi leo mbona hatujawaona hapa, ama hujawaambia kuhusiana na issue ama kuna nini? Manake mtaani mambo yashaanza kuwaka bwana, au elewi nini? Hebu nipange kwenye hili hapa.
Sijawaalika. Mimi unajua hata Hamisa sikumwalika, ila ni mwanangu. Ila mimi na heshima. Hamisa ni mtu ambaye najua na majukumu. Ana watoto wawili. Kutoa nilo inspire kuzaa. Mimi aloni inspire kuzaa alikuwa Hamisa. Alikuwa rahisi kuwa Hamisa na watoto wawili vile. Alafu mwanangu najua. Toa tupostiane, ila ni mwanangu katika watu 100 wale wanzo wajiona mashoga zangu na wachana. Hamisa shoga yangu na tujai kupostiana. Yaani nawasema nyinyi kwa Hamisa, na wachamba kwa Hamisa, na wasemea kwa Hamisa. Na nishauri mimi ni Hamisa, lakini tujai kuweka mambo yetu public. Ndio maana mimi naona Hamisa anaenda kwa level yake na mimi naenda kwa level yangu, kwa sababu tunayoongea ni ukweli, ila tuwezi kuweka kwenye mitandao kwa sababu tunaona sisi wanafiki, tunajua sana. Ila anachokijua ni kwamba mimi Hamisa sikumwalika, kama wanavyosema mastaa, hata Hamisa sikumwalika. Esha Buheti sikumwalika. Sijui yani mimi sijamwalika, Vanessa sijamwalika, ila mimi nilimwalika Wema, Jacqueline Wolper, nilikuwa naona wale ndio watu ambao wana standard moja. Pili hawapendi buguza. Kwa hiyo nilivyoalika sikualika watu wengi. Kwa kuamini walivyoomba wata show up bro. Ila naongea ukweli kutoka kama Wema ni mtu ambaye peaceful and very nice. Ameniomba na amenielezea kwa nini hajafika, na sio kila star za kufanya hivyo.
Cha ajabu sasa hatujamuona yule shoga yako wa moyoni, yani da Amber mimi sijamuona. Mbona imekuwa hivyo? Kwani vipi? Ama kuna kitu nini hapa katikati?
Nani wa moyoni?
Amber Lulu.
Unaona hakika shoga yangu wa moyoni ha? Sina ugomvi na mtu. Sijawahi. Ngoja nikwambie kitu. Kaa ukijua hivi, mtu mbaya uwaga wanapewa kipaumbele sana. Mtu mzuri uwaga hawajui kuelewa mpaka ikifika tamati ndio wanasema kumbe ilikuwaga hivi. So I'm kind of a good person and I'm not there to beg people to understand me. Siko pale kumfanya mtu anielewe. Wewe unielewi na usinielewe, na sitaki unielewe, na sina mpango wa kufanya unielewe, na sikueleweshi.
Kuna ile zawadi ambayo uliweza kumpatia bi mkubwa pale. Mimi nilitaka kufahamu kwa nini umemgea ile zawadi, na pengine usitafute pengine labda gari ama mjumba hivi, lakini ukaamua kumgea ile design kama ile ilikuwa ni pete bwana. Kwa nini umeamua kumgea pete?
Mama yangu ni mrembo, mimi kila unachokiona kwangu ni mama yangu. Kwa kuna vitu naona anavifanya hapa mama yangu hana, anampa. Mimi na mama yangu toa umama kutoa amenizani rafiki yangu wa kwanza. Ndio maana sina snitch shoga yangu. Yaani wote wananijua ila hamna mtu ananijua mimi kuliko navyojua. Au kushinda anavyonijua mama yangu. Kwa hiyo naomba ni insist kwa mama wengine, ishi na watoto wenu kama marafiki. Mimi niko hapa kwa ajili yake. Hata kama alinipinga lakini nilimwonyesha nataka na ananisupport. Hata kama tuligombana wakati tunaanza, sasa hivi my first supporter she's my mom. Kwa hiyo mama unajiona unamzuia mwanao kwa kuwa Gigy Money atakuwa ni potofu. Kumbuka kuna mamilioni watu watakuwa mimi sasa hivi. Alafu hawajui wanaanzaje. Ila wanataka kuwa Gigy Money bro. You need it, you don't need it, you take it or not. I have people who yani wana inspiration yao ni mimi. Mama yangu tunaishi kishikaji, ndio maana tuko hivi.
Sasa Gigy, ulimtekenya wapi Shem mida ile pale? Nikaona nafunga laptop kwa jazi design fulani kama alimind. Nini ambacho kilitokea pale?
Ndio maisha yetu. Kuna vitu hapendi na mimi unajua anaweza kaa kuna vitu hapendi lakini mimi hujui mimi inaniingizia nini. Yeah, yani inawezekana vitu hapendi, mwanaume wangu nampenda yeye. Hii naomba niwaambie, unaweza kama ukampenda mwanaume yeye lakini hujui nini vinakuingizia kuwa wewe kama wewe. Mimi sio malaya, mimi si dangi, sifanyi show kumtaka mwanaume. Kwa hiyo anavyokuja kama ni chochote ni yeye. Na ni kama mpenzi wangu nitamcool, lakini haimaanishi na muaccept kureact hivyo. Achofanya naweza kusema kwako amekosea, lakini siwezi kumwambia amekosea, ni mpenzi wangu. Ila anachokijua mimi na play part yangu. Yeye mwacha play part yake kama mwanaume. Mwanaume ambiwi react hivi, ana react anavyoona ni sawa. Awe ana hela awe hana. Yaani mwanaume ni mwanaume, huwezi kumzuia kwa mwanaume bro.
Kabisa.
Kabisa. Na kama anakulala na kukojoza na kufanya unafika unakotaka, atafanya anachotaka kwako. Kwa hiyo naona ni sawa kwa alichokifanya, kwa sababu kuna vitu nilifanya mimi apende, na mimi sioni kama kuna sababu ya kuzuia, kwa sababu kina manufaa kwangu. Kwa hiyo haijali, kwa sababu nampenda, kwa hiyo naweza kufanya nisifanye kitu ninachotaka. Ila naweza kucontrol hiyo hali asione kama ni ya ajabu. Sijai kuacha anachopenda kwa ajili ya mtu. Hata yeye babangu na ameshafariki, rest in peace dad.
Gigy, Mnaija amerudi kwa staili gani? Kwa sababu nasikia ameomba masamaha kwa sana, then mwisho wa siku ameweza kukugea macho matatu design kama vile ili kesi iweze kuisha, alafu mahusiano yarudi, mapenzi yasonge mbele. Ni kweli hilo?
Ndugu anapogombana shika jembe ukalima, ukipatana chukua kapu ukavune. Ulilima miaka iliyoisha, leo kachukue kapu upate mazao yako ule. Mimi siwezi kukulisha, siwezi kukupa chochote. Maisha yangu na mamangu na mwanangu na mume wangu ni yangu. Najua naongea nao vipi, ila wewe huwezi kujua. Kwako ni public, lakini huwezi kujua kilichotokea nyuma ya pazia. Chukua habari, uza habari bro. Mimi nitakutukana kinachofuata. Afu sijali wala nini. Sina habari wala nini.
Gigy, eti anasemaje? Eti mpaka karudi kanua macho matatu kakuletea. Penzi ukalirudisha nakwambia.
Sijawahi kuinuliwa chochote na mwanaume, kila kitu juu yangu. Jua hivyo mimi ni danga.
Of course, I hope umeenjoy sana eh? And of course hivyo ndivyo hali ilivyokuwa maeneo pale Kurasini, na Gigy alikiwasha na alitokea pamoja na familia yake ikiwa ni mama, mume wake na marafiki zake wa karibu. Najua mambo yalikuwa ni mengi sana, unaona eh? Sasa nataka kukurejeshea kwako wewe Mtanzania. Una lipi la kumwambia Gigy kuanzia mikato yake, the way alivyo na sanaa yake? Je, wewe kama wewe unaona unamshauri Gigy kwa lipi katika sanaa yake ili azidi kufika mbali zaidi? Shusha komenti yako, hakikisha kwamba umeshusha komenti kibao, then wiki ijayo na kuja kucheka nazo hapa hapa. Kikubwa ni kwamba usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni pale Instagram, Facebook pamoja na Twitter @kaskazinimix, then kwenye website yetu ya www.kaskazinimix.com. Hapo utapata fursa ya kupata habari za kibiashara, kielimu, kisiasa, burudani na kadhalika, na najua utaenjoy kwa vitu vingi sana. Mimi ni Tory Nnko, Torynko, nyuma ya kamera mwanangu sana Director Devi.
Majirani zangu kwema. Kama unajijua wewe, simaanishi ila naongelea kwa wanawake kwa sababu mimi mwenyewe najiweka humo. Malaya ni malaya tu. Kwa unajua malaya tu uhudumiwi, piga kelele. Kama unajijua ni mwanaume na uishi kwa demu, piga kelele wewe. Na kama unajijua wewe ni dada na hujaja hapa kutegemea bia ya bwana, piga kelele. Naomba DJ niimbe na mme wangu sasa kutoka Nigeria. Mtoto kula sina na mmiliki Nigeria. Mtoto wake kwa Akida, mtoto wake kwa Magurumbasi, mtoto wa Kilwa Road. Ni mimi mtoto wa Lisa Lisa wewe. DJ, tuendelee nilipoishia. Ngoja, nimesahau kuambia. Ngoja DJ nisamee. Na tatizo la kuongea kushinda kuimba. Jamani, kama mnavyonijua, baby mume wangu nakupenda na kujua umenifundisha Kiingereza. Naomba niwaelezee Watanzania wenzangu. Jamani, mara piga kelele. King'asti usipige kelele, tulia. King'asti kaa kwa kutulia, maana hamna maajabu. Ni hivi, nimezaliwa Kurasini, nimekulia Keko, nimesoma Keko, nimesoma shule ya msingi Mivinjeni. Eneo hili nalijua kuliko chupi yangu ya kwanza kublidia. Mnanielewa? Na kwa maanisha mimi sijajua Kiingereza shule, nimeiacha shule nikajua Kiingereza mjini. Na nimeimba hii nyimbo leo naitambulisha kwa Kiingereza. Kwa hiyo watu heshimu wana Kurasini, malaya mtuheshimu eh. Yoyote alipokuwepo mtuheshimu, tumetoboa. Kurasini ni mji na ni kitongoji, Temeke ndo tulipotoka na ndio maana tunawasumbua. Mna Wema, mna Jaki, ni Gigy. Ni nani? Naomba DJ unipe mziki niimbe Kiingereza mimi nisiyesoma Keko kutwa. Ngoja we DJ. Mume wangu Kiswahili hajui. Yaani ukitaka kunitia mitihani ya kwanza kutafsiri lugha, ndugu zangu watu enjoy. Watu waliosoma nao Keko kutwa watu enjoy. Watu waliokuwa nao Mivinjeni watu enjoy. Watu wa Kurasini Kiingereza tujajifunza, tumeumbiwa tu kama maisha mengine. Uongo shoga yangu. Kwa hiyo mimi naomba niwe kama baraka kwenu na wanaume wengine. Nimeopoa Nigeria, basi mumpokee. Na nimeimba naye nyimbo nyingi. Najua kuwekeza dada yenu, najua kuwekeza dada yenu, najua kuwekeza dada yenu, najua. DJ, changanya for the next song. Changanya na mume wangu.